Mheshimiwa, mkutano umemalizika kwa amani. Neno lolote kwa wanayanga wote kwa ujumla?
Klabu ya mpira wa miguu kazi yake kubwa ni kucheza mpira na kuleta makombe katika makabati ya klabu hizo. Young Africans wamefanikiwa. Hivyo tuwapongeze Young Africans, tupongeze na viongozi. Na ndio maana mkutano huu ulikuwa mwepesi sana. Umenielewa? Ulikuwa mwepesi kwa sababu yale malengo yametimizwa. Kungekuwa hatujatimiza malengo ingetuletea shida. Lakini pia kilichonifurahisha ni kwamba kidogo kidogo Yanga inaweza kwenda kujitegemea kimapato. Na hata ukiangalia budgets ambazo wametumia mwaka huu ambao tumemaliza msimu, bajeti ya bilioni 17 na bajeti mpya ya bilioni 20 inaonyesha seriousness ya Young Africans kutaka kuendelea kukamata makombe yote ambayo yatakuwa yanatolewa katika ardhi ya Tanzania. Na nataka niseme bila kuficha kwamba Young Africans kweli wanajitayarisha. Yaani hamna mzaha, Yanga wanajitayarisha. Wanajitayarisha vizuri, na tumetangaziwa kocha mzuri sana kutoka Argentina, kocha mwenye mafanikio anakuja kunoa timu yetu. Hivyo mimi nikiwa mwanachama, nikiwa mdhamini mkuu kupitia SportPesa, lakini nikiwa pia mjumbe wa bodi ya wadhamini, roho yangu iko nyeupe kabisa, nikiamini kwamba Yanga tunakwenda kufanya zaidi ya yale ambayo tumeyafanya safari hii. Ukumbuke Premier League tumeshinda tukiwa na mechi mbili mkononi. Safari hii tunaweza tukashinda kwa zaidi ya mechi labda 4 kabla. Tumeshaona mapungufu yetu yako wapi, tumekwenda kuyarekebisha. Hivyo safari hii tunakuja kivingine.
Nakumbuka mheshimiwa, uliwahi kumsifia ENG. Hersi wakati tulikutana Arusha pale, na bahati nzuri ameweza kufanya kila ambacho uliwahi kukizungumza. Wewe ukiwemo katika haya mafanikio unajivuniaje mheshimiwa?
No, mimi siku zote nasema ujio labda wa SportPesa. Unajua tuko nao hawa sisi mwaka wa 6. Na tulikuja wakati Yanga ikiwa katika hali ngumu sana. Sasa hivi tulipo na tukiangalia nyuma tulikotoka sisi kama SportPesa, lakini vile vile kama mwanachama Young Africans, najisikia fahari sana. Najisikia fahari kwa sababu niko katika klabu ambayo inatuletea heshima. Kama nilivyosema, heshima ya mpira wa miguu ni kushinda makombe, si kushinda kiatu. Kiatu ni kitu cha mtu mmoja. Hata kama mchezaji wetu sisi Mayele kwa mfano amepata kiatu, mbona hakikuletwa katika mkutano huu? Kwa sababu ile si ya klabu, yale ni mambo yake yeye. Hivyo katika kushabikia, tutashabikia makombe, trophies. Hizo ndio za kushabikia. Ndio klabu ya mpira inashabikia hiyo. Nataka nikwambie, tembelea klabu zote za mpira wa miguu duniani. Nenda pale kwenye kabati lao la makombe, utakuta nini pale? Shield, yani ngao au makombe. Au sana sana wanaweza wakaweka zile nini medals kuonyesha kwamba tuliparticipate hapa na tukafanikiwa kiasi hiki. Lakini hata siku moja utakuta makubadhi wala utakuta kiatu. Sasa watu waache kushabikia vitu ambavyo havitupi maendeleo. Vitu vinavyotupa maendeleo ni trophies. Sawa, ni makombe. Hivyo klabu zijitayarishe. Young Africans wamejitayarisha vizuri. Waangalie sana.
Asante, asante mheshimiwa, safari njema.
Waiangalie sana Young Africans. Yeah.
Asante sana.
Asante.